Mzuri. Kitu inanishangaza ni ati hiyo story ya P-diddy tunasikia hizo vitu aliekelewa ni za ukweli?
Kitu inakusangaza.
Ndindi?
Ndindi na nasikia hata nini nani Ndindi Nyoro. Unajua yeye hakusupport impeachment.
Yaani
Lakini tukirudi hapo kwa nani? Kwa anaitwa nani? Huyu Ndindi.
Pafundante.
Yeah. Oh, huyo jamaa naye hapana.
Hapana, ni nini hizo wanafanya?
Hiyo kitu unaona vile alikuwa amesema hiyo mafuta ati sijui ni ya watoto, sijui mafuta ni gani?
Mbebe oyo.
Mbebi oye. Angetuambia imepakwa wapi?
Mimi nashindwa.
Ile kitu angetuambia ni ya kufanya mambo ikue mteremko, ikue teresi, ikue muundo msingi.
Yaani hapana, mzuri baba, usiende huko unaenda kundiko.
Unajua muundo msingi?
Mimi nashindwa. P-diddy. Wewe unaweka mbasi unaita mandemu kwako. P-diddy anaweka mbasi anaita wanaume.
There is God oh.
Yaani
Unajua kwanza wewe kwanza ungekuwa msanii ambaye anatajika. Mimi naona ungekuwa huko bwana.
bana bana bana, siwezi enda kwake. Mimi ningekuwa kama 50% Ice Cube ama Eminem.
Yeah.
Yes. Mzuri mimi kitu.
Ati Diamond alienda huko anaambia P-diddy ongeza mate kwenye msambwanda. Kaba!
Alafu unafikiria kwa nini alimba anachukua anaweka ni nini ilikuwa inawekwa?
Ni ya P-diddy.
Na alimba si ndio?
Ni ya P-diddy.
Na alimba hiyo kitu kwa sasa.
Ni ya P-diddy.
Mbana mboya akiimba kilomita. Aliona kitu na kilomita.
Ilikuwa mrefu hivyo.
Ha?
Jesus.
Lakini hata wewe ulionea wapi?
Nikusema si ni wimbo anaimba. Mzuri hata nikwambie.
Sandraka. There is something you are not telling us.
No.
Sandraka.
Inaitwa intuition. Inaitwa vitu ambazo P-diddy anafanya ni za ukweli. Ndindi hii.
Ndindi hii?
Ndindi hii.
Kanti hii?
Kanti hii.
Lakini hiyo maneno hata mimi naona hapana bwana.
Sasa mtu anajapatana naye anajua angempata angesikia ni kama atanjiwa. Wewe venye unaenda unaona kasichana kasuri pale kamebeba, unaanza kusikia oh my God. I can go to the moon and back because of you.
You look like the greenest leaf of Muguka.
Of Muguka, of Njaba.
Like this one.
Of Downtown.
Unakaa manjani.
Mudhuri P-diddy angekuja.
Sandraka tema hiyo kitu.
Hapana, hapana.
Sandraka tema hiyo kitu bwana. Huwezi nitoa kitu kwa mkono hapo uchukue.
Shika, shika, shika.
Blood of Jesus.
Mudhuri.
Hapana bwana.
Mudhuri. Venye wewe unaonanga kasichana karembo pale kamekaa pale. Unasema oh my God. P-diddy angekuja Afrika, aenda South Africa, aone yule jamaa wa King of Squat.
King Mswati.
King Mswati. Ay, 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 ay.
Kwanza nikwambie ndio kitu ambayo wangepatana hao wawili. Mambo ingekuwa sawa.
Yaani kuna mtu ambaye anajenga manyumba.
Sasa unajua huyu jamaa wa kusquat angekuwa yeye sasa yeye ndio ako pale.
Kuna mtu anajenga
Anakaa tu hivi. Yeah? Huyo jamaa wa Mswati.
Kama hapa mnatonda kama ulianza kunionyesha. Nasema kuna mwanaume anaenda anajenga nyumba, mwingine anajenga madrasa, mwingine anajenga kanisa. Alafu kuna mwanaume anaenda anajenga saindongi. Anajiita King of Squat.
Lakini huyo jamaa pia yeye hapana bwana.
Vizuri.
Unajua bibi yangu alikuwa ameniambia hiyo kitu hapa. Anatuacha njaa kwa nyumba huko, anatuambia ati anaenda kufanyishwa squats huko. Bibi yangu alikuja akaniambia amesquat sana bwana.
70 years old man.
Ati bibi yako akasema nini?
Yeah. Si alituacha njaa hapa. Akakimbia Nairobi. Akaenda akapatana na akalipa 3,000.
King of Squat kuona huyo mtu.
Akapatana. Bibi yangu alikuwa anakuja kutupigia huko story. Tuambia huko tumesquat sana bwana. We have squatted huko mambo ilikuwa hivi tu. Alichokesa wa mama. Yule jamaa alichokesa wa mama wamesquat sana Nairobi.
Lakini sasa, wachana hata na kusquat.
Aliwasokeza vizuri.
Mimi kitu ambaye nashukuru Mungu alinipatia. Leo nimeamuka asubuhi nikafikiria niko kwa tent. Kwa sababu inches ambazo niko nazo zimefukuza ndufe mpaka huko. Karibu hata nipasue mbarubu ya kwangu. King of Squat waza anjenge huko, mimi sisi wacha tujenge mbaya.
Hapana Sandraka, sasa itapasua nje pale bwana.
Juu ilikuwa imedunga kama mpaka huko juu. Mungu ninakwambia siku hizi ni kama kuna kitu anaweka kwa miraa.
Lakini hata mimi naonanga wale wanasemanga ati miraa inapunguzanga nguvu za kiume. Hizo naonanga ni stori za njaba.
Stori za njaba hizo.
Hizo pia zinakuanga stori za njaba.
Mudhuri ndefu singekuwa za maana. Ndefu singekuwa za maana. Mbuzi ingekuwa inalala ndani ya nyumba ama ikiwa imewekewa hapo kwa kosh.
Sandraka, wachana stori ya ndefu.
Ndefu ingekuwa ya maana. Nasema Ndevu ingekuwa ya maana.
Unaongelea ndefu ama ndefu?
Yaani watu wenye wanakuwa na mandevu mandevu huku wanajisikia ati beard nigga. Ingekuwa maana, mbuzi ingekuwa inalala kwa kitanda.
Lakini sikuwa tumesema hivyo kwa sababu sina.
Hapana.
Oh, okay.
Kwa sababu unaona hii yangu, nimelea hii yangu kutoka 1995.
Wacha kugusa bwana, wacha kugusa bwana. Unanisongoa bwana, wacha kugusa.
Nakumbuka Kenneth Matiba akiwin elections za 1995. 97, sorry, ndio niliweka hizi ndevu.
Ndo, lakini hata mimi kitu ninaona hii maneno mimi naonanga msichana anasema ati yeye ni flat tummy. Huyo ni mtu akuli vizuri. Hakuna msichana anakula vizuri na akose kukua na kitambi.
Ni kweli, ni kweli Muthuri, hapo ni ukweli.
Huyo ni either akuli vizuri ama apendwi.
Ama unaona wanaenda huko kwa King of Squat, ati wanataka kuongeza huku wapunguze tummy. Ni kama wanakulanga haziendangi huku.
Hakuna msichana. Msichana ako na flat tummy aseme ni njaa ako nayo.
Muthuri, acha nikwambie kitu kingine ya wasichana. Wachana na wenye wako na flat tummy. Ukanjaita msichana date na uone amekuja na avocado. Huyo ni bibi yako.
Na akiweza kuwa pia amekuja na avocado na amekuja na mchele.
Na
Akuweke. Si unaona that is a two-way factor.
Hapa kuna 22 over 7.
A two-way?
Kuna 3.14.
22 pi r square.
Ama uzuri. Lakini ukimuita date kwa hoteli akuja na avocado. Huyo muoe bana. Huyo muoe.
Hiyo ni mtu anaelewa.
Hata akiwa kuna flat tummy ama hana. Mtu anaelewa bwana mzuri.
Lakini mimi naonanga vizuri ni kuendea msichana wa uzangu. Msichana anajua kuchagua avocado na nyanya.
Msichana ambaye anakuja hapo anashuka kwa baiskeli alafu anaiweka stand anakuja anaongea na wewe.
Bas.
Msichana ambaye anachukua gazeti anaanza kusoma soma akienda huko pande ya soma aliko.
Ule msichana mwenye anaitisha nduthi eva anaiambia enda, anaikimbilia, anairukia.
Nenda anakimbilia. Msichana ambaye anapanda kwa mti ya maembe, anatoa maembe anakirusha chini na wewe kijana Nairobi unamwangalia hivi.
Kama msichana ya tano anajui kuchagua avocado bwana, utakuwa unakula ugali na sukuma ambayo haina kitu.
Muthuri, sasa P-Diddy angekuwa Kenya, unafikiri ni wasanii wangapi wa Kenya wangekuwa kwa hiyo list yake?
Wewe hujui?
Wao wanakuanga na nini? Mehe mehe. Wenye sasa unasikia kuna wasanii wanaenda kurelease list huko Amerika wenye wameenda party zao, angekuwa Kenya. Unafikiri wasanii wangapi wangekuwa huko?
Wa kwanza si ni wewe.
We just pray. Tiagasi.
Si unajifanyanga hapa vile wewe ni rapist.
Unasikia hata jogoo, unasikia hata jogoo,
Unajua kurap. Ati sasa wewe ndio the best rapist in the world, eh?
unasikia hata jogoo imewika mara tatu kwa sababu umenikana.
Abu rap kidogo tusikie.
Aya, wacha ni hapo.
Nigeria is not my country.
Motif turn me on and the headphones.
I have turned them and have turned you on.
Yeah. Yeah. Sandraka.
Photo.
Achio.
As in throw the tear gas.
Thank you, thank you. Hiyo kwa hiyo effect. Haya, sikia sasa.
This man, this was and cup of tea. Oh.
P-Diddy.
It is very shameful.
P-Diddy. P-Diddy, P-Diddy, P-Diddy. P-Diddy. Au P-Diddy.
But that question is not meant for me.
P-Diddy, P-Diddy, P-Diddy. Hiyo sasa ni chorus. Sasa tuingie kwa rap.
Lakini hata kama ni P-Diddy alikuwa atafuta waimbaji, wewe hawezi kutafuta.
My kinsman is an armed robber.
Si kila mtu alikuwa anaenda kupakwa oilo bwana. Wewe sasa wewe yako hapana bwana.
Nyinyi ndio mnaua vipawa. Nyinyi ndio mnaua vipawa.
Wewe sasa wewe ati sasa unajitaka the biggest rapist hapa. Kuna mtu anaweza anaweza kupeleka ati hivi hivi.
Ni rapa, ni rapa, ni rapa. Ni rapa.
No.
Ni rapa Muthuri, si nini, ni rapa.
Shika hapa.
Ni rapa. Sasa
Acha niende maji ya kunia huku ni nini?
maji ya nini?
Ya kunia niende ni
Don't insult me.
Muthuri, ni maji ya kunywa.
Eh?
Maji ya kunywa.
Acha niende.
Sasa ndio mimi ukiniacha hapa hii story sitapigia mtu.
Nishikia hapo.
Wacha hata mimi nikufuate kwa sababu
Twende tukunie maji alafu
kuna mchezo, kuna msemo ulisemanga.
Na hiyo mawe tutatengeneza mawe ya sponge. Sasa hata imenikumbusha kuna kajamaa hapa nje kalienda kakaeka kwa vile kulikuwa kunanyesha nje. Kakaeka ati nini sponge kwa maji.
Ukanyanga alafu ukaingia kwa maji.
Hayo nakwambia ile ya force yangu imeharibika bwana.
Ikabidi umeforce issues.
Ai, inakaa vibaya.